Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayetarajia kuwasili uwanjani hivi sasa.
Lia kufanya huku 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 haelewi.
Ukija Unguja
Nchi itakushangaza,
kwa majenzi yetu mapya,
wananchi twapata,
ukenda hospitalini
waganga wachangamka,
wagonjwa wanafurahi,
matibabu wanapata,
ukenda hospitalini
waganga wachangamka,
wagonjwa wanafurahi,
matibabu wanapata.
Kwa makamu Karume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wetu mliohudhuria, sasa yanaanza kupita maandamano ya wananchi kutoka katika mikoa mitano ya Zanzibar. Maandamano haya mbele kabisa yanaongozwa na kikundi cha vijana waliobeba picha ya kiongozi wetu jamadari wa mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 1964 marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Hawa ni vijana, lakini nyuma anafuatiwa na brass band ya chipukizi kutoka Unguja. Vijana wanasema mapinduzi tunashangilia miaka 49 kutimia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ndio vijana wanatoa salamu zao za utii kwako. Hizo ndio ahadi zao vijana, watalinda na watadumisha mapinduzi daima. Ni maandamano ya wananchi kutoka mkoa wa Kusini Unguja, wakijumuika wananchi wengine kutoka wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini, huku nyuma kabisa anafuatiwa mkoa wa Kusini Pemba. Wanasema miaka 49 mapinduzi, hongera sana kwa serikali yetu. Asanteni sana ndugu zetu kutoka kisiwani Pemba ndani ya mkoa wa Kusini, wilaya Chake Chake na wilaya ya Wete, wilaya ya Mkoani. Wanaofuata nyuma ni mkoa wa Mjini Magharibi, wenyeji wa mkoa huu, nao wanasema daima tutakuwa pamoja kuziunga mkono sherehe zetu hizi, dumu daima, haturudi nyuma. Nyuma kabisa anafuatiwa na vijana hawa kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, CCM mkoa wa Mjini Magharibi. Miaka 49 mapinduzi. Asanteni vijana. Jimbo la Mtoni katika wilaya ya Magharibi nao hawako nyuma. Wananchi kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja na wilaya zake zote, wilaya Kaskazini A na Kaskazini B, wamemaliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, anaofuata bado ni maandamano haya, wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali wanaongozwa mbele kabisa na bendi ya Chipukizi kutoka kisiwani Pemba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati maandamano yakiendelea, sasa ni wananchi mbalimbali na bango ambalo linapita, miaka 49 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu warehemu waasisi wa mapinduzi ya mwaka 1964. Kwa kweli tuna fahari kubwa sana ya kuwaombea dua wenzetu hao ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki, lakini pia kwa wakati huu tunafarajika pia na kuwepo wale waasisi wetu ambao hadi hivi leo tumekuwa tunakwenda nao bega kwa bega. Kwa faida tu ya wananchi wengine katika eneo la jukwaa kubwa, Mheshimiwa Ramadhani Haji Faki, tuna furaha sana kuwepo kwake leo, hasa ikikumbukwa kwamba yeye ni miongoni mwa wale tarehe 11. Naam, msanii maarufu Halikuniki akiongoza ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kamati maalum ya ushauri wa mambo ya diaspora Zanzibar. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati ambapo unaingia madarakani kuwataka wale wenzetu ambao kwa njia moja au nyingine wako nje ya nchi yetu, lakini kushirikiana na wananchi wenzao walioko Zanzibar katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Hicho kitengo kipo katika ofisi yako, kwa hiyo tunashukuru sana na wamekuwa wakifanya hilo, na mara nyingi viongozi wetu mnapata nafasi ya kuzungumza na wenzetu hao walioko huko. Asante sana kwa ushauri wako. Maandamano bado yanaendelea kumiminika, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wakiwa wamehamasika. Ni taasisi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakiwa pia na vijana wao wengine wengine. Miaka 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tukiwa tunaendelea kuyapokea maandamano haya, sasa ni utawala bora. Hawa ndio wenzetu ambao jukumu kubwa la kufanya kazi kwa bidii, moyo na uadilifu na kuachana na utendaji kazi wa mazoea, ndio ambao wamekuwa wakifuatilia, na tunashukuru sana kwa hilo. Baada ya agizo lako la kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea, wizara hii imekuwa ikisimamia hilo. Hawa ni wazee wa digital. Nikisema wazee wa digital, Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Zanzibar nasi hatui nyuma, na kwa hilo alhamdulillah tunaendelea vyema. Subira huvuta heri, hatimaye ndio ambao wanapita. Ni baadhi tu ya wawakilishi na pembejeo ili kuweza kutumia nguvu kidogo, lakini tukiwa tunapata mavuno mengi na uhakika wa chakula katika secondary school. Hawa ni wa siku nyingi, nao ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa katika masuala ya kiufundi.
Hata baskeli pia nazo zina pozi zake kumbe. Asante kijana. Afagilie kijana jamani wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa maandamano ya wananchi pamoja na taasisi mbalimbali zilizowahusu na kuwashirikisha wananchi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaendelea na utaratibu wa shughuli nyingine.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dkt. Ali Mohamed Shein. Hapa ndio mwisho wa maandamano. Ninaomba kamanda wa gwaride kuendelea na vitendo vya gwaride.